Kufika siku ya siku hali ikazidi kuwa sio nzuri, mpaka hali ilipozidi kuwa sio nzuri, mpaka tulipofikia mwezi wa, ilikuwa mwezi wa, nafikiri nitakuwa nimesahau kwa sababu tuna mwezi mmoja sasa hivi kuwa sipo naye, nafikiri kwenye mwezi wa 11 saa 7 usiku kama kwenye dakika 4 hivi ndo mzee wangu aliponiacha. Lakini mpaka kutokea kipindi hicho mpaka namaliza tunaenda makaburini kwenda kumpumzisha katika mizunguko yote, na mpaka ilipofikia mimi sasa kubaki peke yangu mimi kama mimi, kwa kweli haipendezi, ila itabidi ufanyeje, ndio hali.
Unakumbuka ni kitu gani ambacho alishawahi kukuambia mzee King Kikii Kikumbi Mwanza Mpango kipindi kile ambapo ana nguvu yake, ana bado Mwenyezi Mungu anaendelea kumlinda, ambacho kimebaki kwako kama alama?
Sio siri, yule mzee nakumbuka alinipa bunduki. Bunduki alionipa ni maneno manne, ndio bunduki alionipa, kwamba ukitaka kuishi duniani na watu zingatia maneno manne, na ndio bunduki alionipa mimi: hekima, ustaarabu, heshima na unyenyekevu. Hiyo ndio bunduki alionipa mimi.
Na je, unaishi katika hayo maisha ambayo alikuhusia kwamba kutaka kuishi na watu lazima uwe na bunduki yenye vitu vinne?
Kabisa. Naishi hivyo, ndio mpaka na watoto zake tunakwenda sawa.
Sasa hivi wewe unaishi wapi?
Sasa hivi kweli nipo Ukonga, nipo Ukonga Mombasa, na ndipo kwenye familia, na ndipo kwenye familia yangu, watoto wangu ndio walipo mitaa hiyo, na ndio nilipokuwepo. Na
Kwa taratibu ilivyo,
kuhusiana na kifo hichi kutokana na majonzi ya mumewe,
la misa
yeye hana mazungumzo mengi, jinsi walivyoongea watoto kutokana na mimi na kutokana na marehemu,
na mpendwa wetu wa parokia na aliagwa pia
naona ni kitu kimoja, hakuna kilichozidi wala kilichopungua
nafasi kubwa ya kuagwa katika misa kama hili
zaidi ya hapo. Maongezi kama mipangilio, utapanga mipangilio mingine bwana, tunaweza tukaenda hivi tukaenda hivi tukaenda hivi,
tunamwombea. Lakini desturi ya kwanza ya parokia Chamoke tunawaacha basi
sawa, tunasikilizana.
Kipi au yapi maneno yako kwa familia, ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwa wakimpenda zaidi marehemu King Kikii kwa kazi yake nzuri ya muziki, kwa kazi yake nzuri na ujirani mwema maeneo haya? Maneno yako wewe ni yapi?
Hivyo kwa kuwa
Maneno yangu mimi, tuzidi kumwombea Mwenyezi Mungu ili ampunguzie adhabu ya kabri.
basi tendo hili ndo litapata mahali hapa. Tutatoa sadaka yetu kwa ajili ya kumwombea mzee wetu Boniface kwa kipindi cha mwezi mzima.
Kwa majirani, ndugu, jamaa, marafiki, tuzidi kumwombea mzee wetu kama alivyoishi duniani hapa na watu vizuri, basi na sisi tuzidi kumwombea Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kabri.
Kwa hiyo alikuwa mtu wa mlipendana, kwa mchango wako, kwa sadaka wewe mwenyewe. Tuungane na familia kumwombea.
Ni kitu gani ambacho mashabiki zake labda wakifahamu, lakini wewe kwa kuwa ulikuwa unapata bahati ya kukaa naye karibu, alikuwa kuhadithia na kibaki kama alama kwa mashabiki waliokuwa wanashabikia mziki wake, ukitamani kukisema?
Sisi sote tuliojumuika mchango wetu mahali hapo, tujumuike na familia kumwombea baba yetu kwa kipindi cha mwezi mzima.
Kwa kweli ukiangalia mashabiki kwanza ni pengo kubwa sana, haliwezi kuzibika.
Na kama baba alisema mahali mengi, basi Mwenyezi Mungu ampokee mbinguni, na anapofika mbinguni akawe mwombezi wetu zaidi.
Hii katika
Kwa wale Waislamu wanaita kisomo, kwa sisi tushiriki kumwombea huruma ya Mungu baba yetu.
nini wanasema tasnia ya muziki,
Kwaya mtuongoze kuombea familia na hiyo bahasha yenu, tuungane nao kwa ajili ya.
hii ni serikali. Ukitaka kuuliza tasnia ya muziki, hii ni serikali.
Kikumbi Mwanza Mpango.
Kikumbi Mwanza Mpango, kwa sababu ni mtu mmoja ana vitu vingi sana kichwani kutokana na tasnia ya muziki, na huwa hata hapo kwa hapo anaweza akakupangia kitu na kikakubalika. Huyu mzee ndivyo alivyo.
Swala kama hilo.
Ndivyo alivyokuwa.
Na ndivyo alivyokuwa. I say mimi ningejaribu kuimba, lakini kwa kweli ulimi wangu hauna hivyo.
Jaribu, jaribu kidogo. Kidogo tu.
Nimeshindwa.
Kadri unavyoweza.
Aliweza hata yeye mwenyewe marehemu aliweza kunitreat angalau nijue kuimba, lakini nikashindwa.
Kidogo tu.
Hiyo kwa kweli sitaweza ndugu yangu.
Nainua mkono baba, kitambaa cheupe ni asili ya mapenzi.
Hiyo pe ya mapenzi mama, oh si bora.
Twende.
Basi kidogo basi, yani kidogo, yani siwezi.
Unasikia hapo?
Yani
Nainua mkono mama, kitambaa cheupe.
support meni mama, oh si bora.
Ishara ya mapenzi mama. Twende.
Sasa mimi nashindwa kuelewa hicho kitu. Mimi naitwa Camillus Damiani.
Kijana anaitwa Camillus Damiani. Huyu ndio kijana mpaka umauti unamfika mzee King Kikii alikuwa naye bega kwa bega, na ndio alikuwa msaada mkubwa enzi za maisha yake. Mzee huyu anapokuwepo na kijana huyu ni lazima awepo kuhakikisha usalama wa mzee marehemu Kikumbi Mwanza Mpango.
Jina langu naitwa Joseph.
Leo ni siku ya 40 ya mzee na misa ikiwa inaendelea kufanyika hapa. Familia, neno lake kubwa ni lipi?
Kwa siku ya leo nadhani inaeleweka ni kwa ndugu zetu wa Kiislamu wanasema ni siku ya 40 au kisomo, lakini kwa upande wetu waga ni misa ya shukrani, ambapo ni tunakaa na ndugu jamaa na marafiki kumshukuru Mungu na kuendelea kumwombea marehemu maisha mema huko alipo peponi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumejumuika kama familia, tunasali pamoja na kuendelea kushukuru Mungu. Hilo tu ndio kubwa ambalo limetuleta hapa siku ya leo.
Na siku 40 hizi bila mzee Kikumbi Mwanza Mpango, kwa upande wako kama kijana wake, lakini kama msemaji wa familia, zilikuwa ni siku 40 za namna gani?
Zilikuwa za changamoto, ilikuwa ni changamoto of course, najua msiba usikie kwa mwenzako, ukiukuta sio mchezo. Kwa hiyo bado tuna maumivu, lakini tunashukuru.
Saba kwa ajili ya kuibariki nyumba
Tunashukuru kwamba tumemweka sehemu salama mzee wetu, tumejumuika leo pia kushukuru na kumwombea.
na kuwashukuru mkusanyiko walioandama Tena kubariki nyumba na kurudi hapa atatoa baraka ya mwisho
Yote ni mwachie tu Mwenyezi Mungu kwamba asante kwa kila kitu.
Kipi kinakuwa kama alama kwako na familia kwa marehemu Kikumbi Mwanza Mpango?
na kuhitimisha shughuli
Kwa kweli umoja ambao tumeuona kwa ndugu jamaa na marafiki, sisi binafsi kama familia hatukutegemea kama siku ya leo unavyoona watu walivyokuwa wengi namna hii. Kwa kweli ni jambo kusema asante sana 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 kwa ndugu jamaa na marafiki kutufariji kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya leo. Mungu aendelee kuwabariki na asanteni sana hata nyinyi watu wa media pia.
Tuliona kwenye mitandao ya kijamii Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwa amewatuma wasaidizi wake kwa ajili ya kutoa rambirambi yake. Maneno yenu ni yapi kama familia?
No, tulishukuru na tumeona kweli serikali ilikuwa inamtambua mzee wetu kwa kile alichokifanya katika nchi hii. Kwa hiyo walikuja kweli washiriki wale wakuja kunini kumrepresent na walitutoa kama rambirambi. Kwa hiyo asante kwa Mama Samia, asante kwa serikali ambayo iko nasi kuanzia wakati wanaumwa na mpaka wakati ambao baba mzee anafariki.
Na kuna swali ambalo nilishindwa kukuuliza siku za kwanza, lakini leo ngoja nikuulize kwa sababu ndio msemaji wa familia.
Ndugu zangu, tuombe Bwana Mungu wetu ayabariki maji haya tutakayoyatumia yatukumbushe ubatizo wetu.
Kuna familia ambayo iliibuka kwenye msiba wakadai wametengwa pembeni, kwamba ni vijana wa marehemu Kikumbi Mwanza Mpango. Hii ilikuwaje?
Mungu atujalie tuenende kuwa waaminifu kwa yule Roho tuliyempokea.
La, siko tayari kuliongelea swala, hilo swala la familia, ni swala la familia, kwa hiyo sio swala la kuja kuongea ni public.
Bwana awe nanyi.
Hatuwezi ongea, siwezi ongea hili swala.
Neno lako kama familia kutokana na misa hii ambayo inaendelea hapa kwa marafiki, ndugu, jirani na wale ambao walikuwa wakimfahamu mzee Kikumbi Mwanza Mpango almaarufu kama King Kikii.
Tuombe. Ewe Mungu Mwenyezi, wewe tajiri na asili ya uzima wa wote wa roho na mwili, tunakuomba uyabariki maji haya
Neno lako ni lipi?
Neno langu ni lile lile kwamba ni shukrani kwa kweli kwa support ambayo tumeipata kwa ndugu jamaa na rafiki, sikutegemea na hatukutegemea kama familia.
tutakayoyatumia kwa imani, huku tukiomba msamaha wa dhambi zetu na kinga ya neema yako, tusipatwe na magonjwa yoyote wala kunaswa na mitego ya adui.
Kwa hiyo ni neno asante na shukrani kubwa sana kwa wote ambao tumekuwa nao kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya sasa hivi.
E Bwana, utujalie kwa huruma yako
Asanteni sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona hapa ni nje ambapo ndipo inafanyika misa ya shukurani ya aliyekuwa mwanamuziki wa muziki wa dansi hapa nchini Tanzania aliyefahamika kama Kikumbi Mwanza Mpango.
uweze kutujengea na mioyo safi, kuepuka hatari za roho na mwili. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Nataka nikuonyeshe kinachoendelea. Misa inaendelea na sisi tuko kwa hapa nje kukuonyesha kila kitu kipo live, kwa maana ya kwamba watu mbalimbali wamejitokeza na wapo hapa kwa ajili ya kushiriki misa hii ambayo inaendelea kama uonavyo.
Ewe Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, kwa wema wako uibariki chumvi hii ambayo uliiumba wewe mwenyewe.
Hapa ni nyumbani kwake ambapo ndipo alikuwa akiishi marehemu Kikumbi Mwanza Mpango.
Zamani ulimwamuru nabii Elisha atie chumvi ndani ya maji kusudi
Hivyo endelea kuikumbatia.
Ya Global TV uweze kufahamu kila kitu, na wakati huo cameraman anakupitisha kila eneo kuweza kuona.
Vifo na uzazi wa magonjwa. E Bwana, tunakuomba bahari ya iliyotiwa maji mashaya pamoja na chumvi hii, wasitupie mbali ufao wote na uwezekano wa adui, nafsi ilindwe daima na Roho wako Mtakatifu.
Sasa wakati huo tunapita kuweza kuona kinachoendelea wakati misa ikiwa inaendelea hapa. Endelea kutazama kile ambacho kinaendelea, cameraman akiwa anapita, unaona baadhi ya watu wakiwa wamejitokeza kwenye misa hii kwa namna moja au nyingine, watu wakiwa wamejitokeza na wanaendelea.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.